Leo mjengoni, dakika 0 zijazo tutakuwa na superstar wako. Utasikia maendeleo yake na muziki wake katika one to one interview leo ndani ya nyumba.
Kwa mara nyingine tena au kwa mara ya kwanza toka ilipokuwa imetimia mwaka 2022 kwa upande kama huu hapa. Ni aje mzee baba?
Ah, fresh sana.
Za masiku zinasemaje?
Za masiku fresh, mishemishe fresh tunaenda nazo.
E bwana, toka tulipokuwa tumeukaribisha mwaka, yapi ambayo makubwa tumeweza kuyafanya kwa upande fulani mzee?
Ah, yako mengi sana, yako mengi sana, ila mengine ukiyataja mbele ya wachawi na kopoa yawe.
Ah,
Ila aliyokuwa ndo nawaachia.
kwa nini sasa unasema mbele ya wachawi na kwa yao? Yaani kwa hiyo ina maana kuna wachawi wako wanakuroga au?
Wachawi lazima wapo. Kuna ndugu yangu mmoja ashaniambia, kwa naona waogopa sana, siwezi nikawapa ya mbele, mafikiri yangu siwezi nikawapa wao, ila kilichokuwepo ndo watachokiona.
Mm. Okay. Halo.
Iko hivyo.
Serious kabisa.
Mchawi usimpe faida ya mbele.
Ah, mchawi utakiwa umpe faida ya mbele.
Mpe ya sasa na uiona ndo mpe. Yaani anakukuta tu umejenga, ila usimwambie nataka kujenga.
Ah, hutaki kumwambia kama unataka kujenga.
Ila akukuta unajenga.
Kwa nini sasa ukiwaambia unajenga wanafanyaje?
Hayawi figisu nyingi, pigili pigili nyingi.
Eh bwana. Wewe unaamini kwenye hayo?
Ah, of course hata dini pia ya Kiislamu imesema kama uchawi upo.
Uchawi upo. Kwa nini uchawi?
Ila tusiuamini.
Ila tusiuamini.
Uchawi upo ila tusiuamini.
Eh bwana. Kwa majina unaitwa Sauti ya Sumu.
Okay, wananiitaga Sauti ya Sumu, Voice Virus, Chama Mnyamwezi King, au unaweza kuniita Sauti ya Sumu TZ, yani inamaanisha ni Mtanzania halisi. Ila kwa jina la wazazi baba na mama unaweza kuniita Salum Haji Ramadhan 2015.
2015. Dila zilikuwa ziko maeneo gani ambayo ulikuwa umebag up nao vizuri kabisa ukasema da, mimi nikiingia Zanzibar nitakopa na hii link yangu itakopa ni hii hapa mzee.
Ah, mimi ni mhangaikaji, na kama mhangaikaji sina kazi maalum, unafahamu.
Ndio. Eh, ndio.
Tangia nilikotokea mpaka sasa mimi kazi zangu bado nashindana na maisha.
Okay.
Sijapata pa kushika pa kuegemea uhakika, japokuwa sasa hivi afadhali kidogo nimepata pa kuwekea mkono, ila sio kuegemea mwili mzima, kuweka mkono tu.
Mm. Tunaweka mkono tu. Kwa nini tunaweka mkono tunasema hivyo?
Mwili mzima sijapata. Ah, kwa sababu unajua unapokuwa na kazi ya mtu sio yako mwenyewe, muda wote anaweza kukutimua.
Mm.
Kwa hiyo kazi ya mtu usitegemee kusema malengo yako yote ukaweka katika kazi ya mtu.
Ah, okay.
Wewe hakikisha nimeweka mkono tu.
Umeweka mkono tu mradi kukuskoti kuweza kufikia yale malengo ambayo unakuwa unaamini.
Kukuskoti we
Eh, bwana ni jambo zuri sana. Ah, Sumu tunafanya kazi ya mziki.
ya
Tulianza lini kazi ya mziki au lini tulianza kujua kipaji chetu kwamba sisi tunajua kuimba na tunaingia mwa kuingia kwenye masuala ya musician?
Mziki mi of course tangia mwanzo nilikuwa naupenda.
Okay.
Naupenda sana. Kule kwetu tulikopo mwezi wa Ramadhani tunamshaga daku kwa ngoma.
Mm.
Sio kudufu kule kuna ngoma fulani hivi. Wenyewe wanaitaga kula daku kama unalipata.
Eh,
Basi nilikuwa naimba kule.
okay.
Usiku ule mwezi wa Ramadhani tunaamka tunaimba ili kuamsha watu, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kuimba, hata kama nikiambiwa nipige ngoma mimi nilikuwa sitaki.
Unataka kuimba tu.
Mimi nataka kuimba tu.
Okay.
Kwa hivyo mpaka sasa naimba mziki, nikaenda nao hivyo hivyo mpaka nilipofika huku pia nikaona kwa nini nisijiongeze zaidi, nikaacha kuimba kula daku, nikaimba vitu ambavyo vipo.
Eh. Mm. Eh, bana. Hivi ngoma yako ya kwanza uliimba ulikuwa katika studio gani?
Ngoma yangu kwanza niliimba KS Media.
KS Media.
Yeah.
Ilikuwa ngoma design gani?
Ngoma ilikuwa ngoma ya mapenzi ambayo na maisha pia.
Mapenzi. Okay. Ilikuwa inaitwaje ngoma yako ya kwanza?
Ngoma ilikuwa inaitwa Amina.
Amina.
Yeah, ni style ya Singeli.
Eh. Wanauita Sauti ya Sumu, mida kama hii hapa tunafanya naye exclusive interview ya kibabe sana. Amekuja kutembelea ndani ya Swahiba FM Radio, mida kama hii hapa, mida ya wanga. Wewe ambao uko kwa nyumbani, ujue utambue kwamba tuko na sauti mwenye sumu yake. Ya bwana, leo tutajua mengi sana kwake na tushaanza kuyajua taratibu. Ni mtoto kutokea kule kule Kilwa. Amekuja mpaka nyumbani Zanzibar kuja kufanya mziki mzuri ambao unakuwa rahisi kwa upande wako kutoka Bumbara. Leo tunakuwa tunaenjoy naye ndani ya mjengo kwa steri kama hii hapa bwana, ndani ya Swahiba FM Radio. Kikubwa zaidi tunajitia pirika mjiweze kutujua vizuri. Mimi na wewe bumper to bumper tunaishi nawe kitakatifu, sina kwa kuwapeleka nanga faida. Bwana anasema jitia pirika kujua mjini 2022. Bwana tunaishi nao japokuwa sio ndugu zetu. Mimi niko nazidi kuenjoy, nazidi kuburika mpaka mida kama hii hapa. Naishi niko na Sauti ya Sumu japokuwa sio ndugu yangu, naishi naye humu ndani na tunapiga story kwa sababu si ni mamain ambao tunakuwa tunaelewana. No this no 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 snitch snitch, yani gonna respect them all anytime, na kila kitu kinakuwa kiko brumbara, iko hivyo mzee wa baba, iko hivyo. Sumu hivi tushaingia
Oyo.
Chache ngozi.
Kwa hiyo uliingia ukatoka, uliingia ukatoka.
Gani zaidi ya mara 100 sijui.
Kwa nini ilikuwepo hivyo sasa?
Sababu unajua unaweza kusema mapenzi ya alafu mimi muone ambaye maisha yangu yako chini kabisa.
Mm.
Sasa kujibrand na maisha mazuri.
Mm.
Maisha yangu ni ya chini zaidi sana sana.
Okay.
Ila nashukuru tunapata kula na mavazi pia.
Ah.
Kujenga ni uwezo wake mwenyewe.
Au vipi? Kwa hiyo kujenga baadaye baadaye.
Kuonga pia, za kuonga pia hapo ndo panakuwaga na shikashi. Hapo ndo pabaya. Yaani hapo ndo panakuwaga na kasheshe sana katika kuonga. Hapo ndo sana nakosana nao hapo.
Ah, kwa hiyo uongi mwanangu.
Tatizo sina, sio siongi.
Tatizo una.
Tatizo sina, sema kusema.
Kwa hiyo swala kuonga inakuwa gumu.
Sasa utaonga nini na sina? Sasa mimi spy smart nikufuate, naomba pesa nikaonge, inapendeza kweli ndugu yangu?
Haifai. Haiwezi ikawa.
Kaona kama sina namwambia sina, nikiwa sina nakupa nuna. Kaona mimi akinuna sio furaha mapenzi, inabidi nimwambie tu katafuta ambapo utapata, mimi sina.
Eh bwana.
Siwezi nikaforce.
Hivi kwani mapenzi ni pesa au mapenzi ni upendo?
Mapenzi ni upendo, ila kwa sasa mapenzi pesa ndugu yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu sijaja kuzungumzia mapenzi, ila naweza kugusa tu kidogo.
Ndio.
Kwa sababu naweza kukwambia mapenzi pesa. Unapokuwa na mwanamke pia, mwanamke mwenyewe pia huduma zake zote anakusukumia wewe. Unafahamu? Ikopo mavazi, sijui pesa ya vocha, sijui na vitu vingine. Sasa mimi mwenyewe vocha yangu mwenyewe kipengele. Unafahamu?
Ndio.
Alafu mambo mwenyewe mengi, muda ni mchache, pesa yangu mwenyewe ninapoipata inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo inabidi tu mwambie bana, mimi sina.
Kipengele sana.
Hivyo, na alafu wenyewe anapendaga pesa.
Uelewe. Wanapendaga pesa.
90%.
90% unapenda pesa.
90%, yani kama hapa 10%
Sasa wanasema lile ua ni sawasawa limwagie maji liweze kukua.
Sawa, sijaoa lakini ndugu yangu ana familia yake na wazazi wake.
Ah.
Kwa hiyo ninapompenda mimi sio sababu ya mizigo yake yote kunisukumia mimi. Hapo mwanzo alikuwa anapata wapi?
Alafu nasikia siku hizi wana mchezo wao. Ukiwatongoza tu.
Nikodie chumba.
Mama amekukuta nini? Eh, mbona kama kicheko kimekuwa kikubwa?
Hajanikuta, of course niko nayo wangu.
Mbona mbona kama nimezisikia hizi.
Hayo hajanikuta ila hapo narudi pale pale.
Ndio.
Upendwe bila kitu ndugu yangu.
Upendo bila kitu. Ah, uwe na kitu ndo unapendwa.
Lazima uwe na kitu ndio upendwe.
Ah.
Ukiwa una kitu kama mimi hivi choka maisha yenyewe kapala.
Eh. Chokalaa mwanangu, cheni kali hiyo mwanangu, kipile sima miwani nini.
Cheni sio kali. Si unajua ndio maana nikakwambia sasa mimi ninapokuweka mkono.
Ah, unapokuweka mkono unasukuma sukuma.
Na tunasukuma sukuma kidogo.
Eh, mwanangu cheni linawaka babu.
Kawaida tu. Kawaida.
Bwana, yote yanazungumzwa ndani utaweza kuipata katika YouTube channel yangu. Kimbilia sasa hivi kwenda kusubscribe, like, share, pia comment ukizipata za kibabe zaidi. Tuko na Sauti ya Sumu bwana, yani humu ndani utaweza kinoma noma. Leo nimekuja kutembelea na kikubwa zaidi kwamba yani unachokiona unachokisikia basi chote utaweza kukikuta katika YouTube channel yangu Chap TV Online. Mzee, ukidrop pale unaweza kukutana na Sauti ya Sumu, nini anakifanya, nini kinakuwa kinaendelea, nini ambacho kinachokuwa nakizungumzia ndani yake. Basi kama hivyo ambavyo tutakuwa tunapiga story mimi na yeye, ni ndugu yangu, sina kwa kumpeleka. Na kikubwa zaidi, maswali ni mengi sana kwa upande huu, lakini leo ametuletea zawadi ndani yake, tukija kuila vizuri ya zawadi ambayo ataweza kuweza kutupa siku ya leo. Mimi nazidi kuenjoy, nazidi kufurahi kitu ambacho kilichoweza kuwepo. Sumu, hivi ni kitu gani ukipendi sana mtaani kwako?
Oyo. Wengi hatuvipendi.
Ndio.
Katika mtaa ukopo kuna watu ambao wanapenda sana kufuatilia maisha ya watu kabla ya kwao.
Ah.
Yaani mimi mtu akiwa ananifuatilia sana kuliko hata maisha yake mwenyewe, na wakati mimi mwenyewe maisha yangu siyafuatilii kama ndo anavyofuatilia yeye.
Yeah.
Mimi iko kitu sipendi sana mtaani kwangu.
Eh, bwana.
Yaani mtu akawa ananifuatilia mimi, Sumu kavaa vipi, au leo katoka vipi, au yuko vipi.
Yeah.
Mimi iko kitu sipendi.
Mtaani kwako wanapenda kukuita jina gani hivyo?
Mtaani kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye popote ninapofika huwaga na jina jipya.
Eh.
Yaani mimi popote ninapoishi lazima niwe na jina jipya.
Ndio.
Unafahamu? Kwa sababu long time kipindi nakaa huko kabla ya kuitwa Salmu, maana mimi jina langu la Salmu sio wengi ambao wanalijua, wachache sana.
Ah.
Wachache sana sana katika familia.
Mm.
Ila wengi wanajitambua kama hivyo Sumu. Yaani majina tofauti tofauti. Mtaani kuna majina ambao wananitaga Pato kipindi nikicheza mpira.
Mm.
Kuna msanii alikuwa anaitwa Pato.
Pato.
Kama yaani sio msanii, mchezaji mpira alikuwa anaitwa Pato.
Pato ranking ya? Mm. Kwa wanakuwa wanakuita Pato.
Kwa hiyo akanipa lile jina kipindi naenda kurusha rusha miguu, maana sio kucheza mpira.
Kurusha rusha miguu.
Kurusha rusha miguu.
Wachezaji mpira ni huko wanaolipwa. Ndio.
Pato. Ila mtaani sana napendaga kuniita Shalo au Sauti ya Sumu.
Ndio. Ndio.
Hivyo.
Hivi jina Sauti ya Sumu alikupa nani?
Jina Sauti ya Sumu ni story ndefu kutoka KS Media.
KS Media ndio alikupa ile jina la Sauti ya Sumu.
Kaka alinipa kakaangu mpendwa Kaisal Music, ndio jina alinipaga hilo la Sauti ya Sumu.
Ndio. Alikupa hilo jina la Sauti ya Sumu. Mzee.
Na nashukuru sana.
Bwana Baraka amekupa zote mwanangu, naona siku hizi unapiga migoma ile sio ya nchi hii mzee.
Naye of course nasi Baraka kanipa.
Okay. Ni jambo zuri sana.
Japokuwa sikumsikia katika kauli yake ya mdomo, ila nakumbuka mwanzo kuna interview alishawahi kufanya sijui Big Mami ile. Aliwahi kusema kauli akasema mwenyewe msanii wangu yote kutoka KS Media anapopata fursa ya kufanya kazi studio nyingine tofauti ni ruksa ye mwenyewe tu.
Bana. Kujitia pirika mji umjue.
Akubani, unapopata nafasi popote unaenda kufanya kazi unaruhusiwa kufanya kazi.
Ya bwana, ni jambo zuri sana, ni sana zaidi ya sana. Mpaka kukupa jina Sauti ya Sumu unazidi kung'aa duniani na unaing'aa ndani ya Swahiba FM Radio katika kipindi pendwa la Zibatan Media kama hapa. Bwana, una maneno gani ya kuweza kuzungumza na wale vijana ambao wanapenda kukaa mtaani tu halafu hawana misha, hawana issue, yani tupo tu hatuelewi, kula kwa mama, kulala kwa baba. Hii wewe unaikaje na unaizungumziaje?
Kwangu mimi hapo vijana wenzangu wachangamke. Maisha sasa hivi bila kuchangamka si maisha.
Okay.
Umeelewa? Kama mimi sina kazi ya muhimu, ila mimi kazi yangu ndio ile mbio kambaa tu. Kwa sababu mishe zangu mwenyewe pia hata kuzisema kama mimi nakuwa ni aibu. Kwa iko hivi yani unachangamka, sio mtu wa kukaa mtaani ukasubiria mzee alete. Kwa sababu unapokuwa kijana pia mahitaji kwako yanaongezeka.
Ndio.
Unafahamu? Sawa, uko mdogo unasoma unategemea wazazi kwa vile nasoma kisingizio. Je, ushamaliza skuli na unakaa mtaani hauna kazi. Mwisho wa siku ndo kunapokuja kuna diwa wa mwezi wa kuku.
Yeah.
Hata kama hujaiba, ila kutokana na wewe upo mtaani mida yote hauna kazi, hata kama hujaiba.
Ndio. Ndio.
Watu watakupa hilo jina tu mwezi wa kuku kwa sababu hauna mishe.
Kweli.
Au hivyo pia atakugeuza hata jina jingine.
Bana.
Itawezekana ukaitwa tu kuna majina ambayo machafu machafu siwezi kutamka.
Basi ndo mbaya. Bwana, iko vizuri zaidi, nadhani umeweza kumsikia Sauti ya
Tulali leo wapi pale wapi wapi kule wapi minakuliza wapi pale wapi twende twende wapi kule wapi kama una demo, kama una koshi, kama una pombe lisachi pochi, weka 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 weka, nasema leo litakufa jetu, litakufa jetu, leo litakufa jetu, atulali leo, atulali leo, atulali leo, atulali leo, wapi pale wapi wapi kule wapi minakuliza wapi pale wapi twende twende wapi kule wapi waite waje waje waite waite hapo.